Kila siku nakuvumilia kupiga dada yangu.
Unajua nilichokwambia kwa dada yako?
Ah, nipige mimi basi.
Unakijua?
Nipige nitakupasua bwege.
Nikupe na vingine unipe wewe, sio unakijua na kupiga dada yako, lazima mpige dada yako.
Unasemaje wewe? Sasa nakwambiaje? Wewe nipige mimi, nipige mimi basi kama unaweza.
Sasa nipe na vingine, sio kukupiga tu.
Wewe mwanaume, niguse.
Nipe na vingine nilichokwambia kwa dada yako hivyo.
Niguse nakwambia bwege.
Wote nifanya nini?
Wewe msikia ngoma huyu.
Yana kuhusu siri za nyumba za watu na unajua nilichokwambia mimi na dada yako.
Dada nyamaza, msikia ngoma nakuuliza. Wewe nitakuumiza bwege.
Unajua nilichokwambia dada yako.
Dada subiri, sikiliza. Huyu sasa tumeshamchoka.
Kama ni uchungu nasi ondoka na kijana tena ndani huko, namvunja mguu huyo mguu huyo.
Nitakuumiza bwege. Si huko hapa aje kwako tena aje bwege wewe.
Na utaona wewe.
Wewe umesikia ngoma? Umesikia ana kwao?
Sasa tunaniambia sasa si mke wangu
Nakwambiaje? Huyu ana kwao, anakula na bibi analala.
unaona, ngoja uingilie kwanza nyumba za watu zinakuhusu.
Huyu dada yangu usimpiga kama ngoma ya bwege wewe.
Unajua nilichokwambia kwa dada yako? Unakijua?
Wewe boya nini wewe? Wewe mtu mpiga kama ngoma kila siku unampiga yeye tu. Hiyo ndio wewe unaweza kuwa duniani kitu gani? Dada nyamaza pale, nyamaza. Huyo hapa kuna huyu kwake bwege wewe. Ondoka. Kwani umesikia una kwenu wewe? Wewe dada wewe una kwenu. Sio kama vumilia sisi tunavumilia mtihani.
Ndio.
Na ujio huu unauona hapa. Huu ni dada yangu ameolewa na bwana mmoja anaitwa Mnei. Wanaishi hapo mtaa wa tatu kutoka hapa. Tukaona watu kama wana wa watu walipendana sana, waliishi kwa amani na upendo na furaha katika ndoa yao. Kwa sababu walikuwa wanapendana. Sasa katikati yule bwana alioa mke wa pili. Baada ya kuoa mke wa pili, pilika zikaanza hapo. Bwana akawa mbogo mdogo kili kumpiga dada yangu, nakwambia ngumi kila siku, kwa sababu mwanamke wa pili alimuoa yule. Mimi nilichokifikiria hapo kutokana na hasira zangu nilizokuwa nazo. Nikamchukua dada yangu mie, nikamshika mkono, ndio nyumbani kwangu. Sasa nimefika njiani pale, nikaanza kudiscuss. Huku ninakwenda mimi nyumbani kwangu nimepanga chumba kimoja. Dada yangu atakataka naye vipi? Jamii itanifikiria vibaya sasa hapa. Kwa hiyo nilichokiona hapa, dada ndio kwa mjumbe, atupatie hifadhi dada yangu akae kwa muda. Mimi niyapange na wazazi wangu na bwana shemeji pale. Mambo yakikaa sawa tu. Kuja kumchukua dada yangu huyu. Sijui umenielewa?
Hapo nimekuelewa ndugu yangu. Na mimi labda nikwambie kitu kimoja tu kwamba umefanya jambo la maana. Kwa sababu swala la kupigana bwana sio swala zuri. Na kama ungeliacha hili, mimi naamini ingekuwa madhara upande wa dada yako. Na wahenga wanasisitiza kwa kusema kwamba bora ya 50 mzima kuliko 100 mbovu.
Ni kweli, ni kweli.
Sijui umenielewa eh?
Kweli.
Kwa hiyo umefanya jambo zuri tu, labda kwa kukusaidia. Kwa kuwa kweli wewe huwezi kukaa na dada yako chumba kimoja, na mimi mjumbe nipo hapa kwa ajili ya wananchi wangu, na hapo vyumba viwili hivyo vipo. Kwa hiyo ukakae, uongee nao ndugu zako, uongee na huyo mumewe huko. Akikubali basi utakuja kumchukua muda wote. Mimi nipo hapa kwa niaba ya wananchi, na mimi nipo hapa kwa watu wenye shida kama hawa.
Sawa sawa.
Sijui umenielewa bwana Mtata?
Mimi nimekuelewa vizuri.
Ehe.
Unajua bwana mjumbe, yule bwana alisahau swala moja. Alikuwa anapiga ngoma kwa nyundo, hayakuwa na ngozi ya akiba. Mimi sasa nikamkomesha. Nikasema namchukua dada yangu, akili itapomkaa sawa, atakuja kumchukua.
Basi mimi nikutakie bwana safari njema, na huyu binti hapa kafika.
Ndio.
Mimi ndo mjumbe bwana.
Haina shida.
Mjumbe mimi nipo kwa ajili ya kusuluhisha matatizo. Na ndio maana nimejenga hivi vyumba viwili, kimoja cha wananchi, kimoja changu mimi mwenyewe. Basi haina shida. Mimi nikutakie tu safari njema.
Haya, dada.
Binti,
Haya.
nenda hapo utakuta chumba hiki hapo hivyo. Nenda kakae binti upumzike. Sawa? Dunia hii. Yaani mtu mpaka unafikia hatua ya kumpiga mwanamke. Akati watu wanasema mwanamke hapigwi. Ukimfumania kuna taratibu zake. Ndio maana Wahehe bwana waliamua moja tu. Mtu akimfumania mwanamke anajinyonga yeye basi. Kuisha kazi yenyewe moja kwa moja. Mwanamke akimfumania mwanaume anajinyonga yeye basi. Kwa sababu anakataa kero kama hizi, bora tu akapumzike sehemu salama. Kwani mpaka sasa hivi mimi nashindwa kuelewa ujue familia yako. Tatizo kubwa hasa ambalo lolifanya wewe katika yuko ndoa yako mpaka inafikia hatua maelewano yanakuwa hakuna, kikubwa mno kilikuwa ni nini hasa?
Yaani mimi kiufupi, mwanamume wangu alivyooa tu yule bi mdogo, basi ndo tabu kwenye nyumba yangu. Sina raha na yule mwanamume, Hitaji yale anayohitaji mimi kama mwanamke, hamna kitu chochote anachonisikiliza mimi kama mimi. Tofauti na zamani, kwa nikiongea kitu ananisikiliza.
Kwa wewe unavyohisi haswa ni nini hasa ulichokifanya kwa fikra zako tu?
Tatizo kubwa nilimkatalia asioe mke wa pili.
Ha? Kumbe wewe ulikataa mke wako asioe, mumeo asioe mke wa pili. Sasa kwa nini ukataa aliyekuwa unajua kabisa dini yetu sisi mwanamume anakuwa na wake wanne?
Kataa. Na mimi dini ya Kiislamu naielewa vizuri. Wanawake mnatakiwa hata muoe wanne, sawa? Lakini sikutaka yule mwanamke amuoe. Umenielewa? Na yule mwanamke mimi namjua vizuri na familia yao mimi naijua. Ushirikina umejaa, ukorofi pale ndio usiseme, hamna mkubwa, hamna mdogo, lao hili moja. Na mimi yule mwanamke nilikuwa simtaki amuoe, bora angeoa hata sehemu nyingine tofauti, lakini kwa sio kwa yule nani mwanamke. Kisa ndo hiko.
Kwa sababu gani ujue? Mimi najiuliza mpaka sasa hivi mtu ambaye hamkumbuki mkewe kuna nini hapa katikati? Au ndio ushirikina unaosema huo?
Ndio hivyo hivyo, maanake nitasema ni kwa sababu nyuma hakuwa hivyo. Alivyomuoa tu yule binti tu kumweka tu ndani basi tabu tupu, hamna la yoyote. Yaani vitu vingine sistahili kabisa kuongea.
Basi usijali. Mimi ninachokuomba tuishi hapa kwa amani, kwa upendo mpaka hao ndugu zako watakapoamua, wakikaa kikao, wakiongea na huyo nani huyo mumeo, mkikubaliana utarudi kwa mumeo kwa sababu hakukupa talaka. Umeelewa?
Sawa, hamna shida.
Basi kaendelea na shughuli zako.
Mimi niko ndani.
Haina shida, usiwe na wasiwasi. Watu wana roho ngumu. Wewe mtu yani unafika hatua unamsahau mkeo kabisa. Eti kisa umechukua binti bi mdogo. Ndio hivi dini inavyosema hivi. Mimi ninavyojua wahenga wanasema ni ngumu sana hadithi kugeuka kuwa maisha ya kijana, lakini ni rahisi maisha ya kijana kugeuka kuwa hadithi. Ndio hiki kilichofanyika.
We.
Oh, bwana shemeji. Baada ya asubuhi.
Sema shida yako, habari za asubuhi zinakuhusu nini hapa?
Shemeji, wewe ndugu zangu bwana. Mbona kwa kama hivyo ndugu yangu unakuwa mkali kiasi hicho? Eh?
Wewe kimekuleta nini hapa? Kwa nini nilikwambia usifike tena nyumbani hapa?
Sawa, lakini mimi nimekuja hapa kwa sababu dada yangu. Yule ni mke wako, napaswa umfuate. Wewe mwezi wa tatu unafika mtu mkeo umemwacha nyumbani yule, unajua anakula nini? Anaishi vipi?
Unaona mimi sina akili. Sasa kama talaka sijampa mimi si ndio niliamua na kumfukuza nimemfukuza mimi. Ugonjwa wa mke wangu naujua mimi hapa. Matatizo ya mke wangu nayajua mimi hapa. Shida zote za mke wangu nazijua mimi na ndio maana nikamfukuza. Kwani wewe si ndio ulionichukua?
Sawa, shemeji, hizo hasira gani zinakuwa kama hivyo? Umesema utamwacha baada ya muda, hasira zako zikiisha utamfuata. Sasa unafika mwezi wa tatu ndugu yangu.
Ehe. Sasa ulivyokanichukua wewe pale, ukujua umuhimu wake pale. Ha? Hasira zangu bado zijaishi. Zitakapoisha hasira zangu hapa nitakuja kumfuata. Kwani wewe si dada yako yule?
Ndiyo dada yangu, ndio maana nimekuja kukuambia yule umfuate dada yangu kule ukaishi naye.
Sasa ulivyokanichukua pale, ngoja kwanza, ulivyokanichukua pale, ukajua umuhimu wa kukaa naye wewe, ndio kidume, ndio mwanaume, ndio ushanichukua dada yako, ndio kae naye.
Yule ni mke wako.
Nitakapokuwa tayari kumfuata mke wangu nitakuja kunichukua. Zinakuhusu nini habari za mke wangu?
Lakini unakosea shemeji, mimi nakwambia unakosea ndugu yangu, unapaswa umfuate mkeo.
Umemaliza?
Sasa nimemaliza, mimi nakwambia ukweli.
Umemaliza na kuuliza? Nenda bwana. Nenda bwana. Tusiharibene siku.
Shemeji.
Afadhali nilivyokuona. Ndio mida imefika.
Ama tena. Kwani asubuhi sio nimekupa hela wewe ya kula? Umefanya nini?
Kwa hiyo nyumba hii kuna masharti kula mara moja.
Ama kula kutwa mara tatu nzima hata mara saba. Lakini cha kushangaza nimekupa hela asubuhi sijakunywa chai, hela niliyokupa hiyo. Mchana mpaka unafika muda wa kwenda kuswali sijala chakula cha mchana. Alafu tena dawa tena hela ya nini tena ndo?
Sawa, kwa nasubiri nini? Nataka kanunue chips huko mimi.
Ukale wapi kwa cha kupika chakula ndani mtukala eh? Kwa sababu sheria hii inatoka wapi mimi mbona sijui eh? Maana mwanamke kumpa hela baada ya apike chakula ndani mu anachukua hela kwa akale viepe kwa. Sasa mimi nakula nini ambaye nilikuoa mimi? Nakula nini?
Sheria ya dini inatakiwa nyewe wanaume wenyewe ndio mtuandalie sisi kila kitu.
Kwa hiyo mpaka tukae mida mnaenda msikitini, mimi nikae hapa niseme wewe mpaka nataka kula leo.
Sawa, najua wewe mke wangu sawa. Lakini mbona mambo haya yanakuja sasa hivi haya bi mkubwa kuwa na mambo kama haya mwenzio yule eh?
Ilikuwa mpaka ukamwacha.
Huu mtihani. Lakini yote tuliyataka wewe, lakini mke wangu.
Ukiongea na ukitoa naomba hiyo pesa mimi.
Bwana Mtata, mimi nimekuita kuhusiana na swala la dada yako. Mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa nyinyi mmepanga nini. Maanake ni muda mrefu sasa yuko hapa. Mna uamuzi gani wenzangu?
Ndugu yangu mtihani. Maana mpaka leo unavyoona hapa. Mimi kila siku ya Mungu mguu na njia kwa yule bwana kufika ndo kumuelekeza. Bwana watu hawaishi hivyo na hivi, yule bwana mkali. Natumia hekima, singemba tunagombana nakwambia. Tunarusha maneno timu timu nakwambia. Ile bwana kuelewa hataki.
Ni kitu gani kikubwa haswa alichokifanya huyu binti mpaka ashindwe kumrudia, ashindwe kumsamehe huyo mwanaume? Yaani amefanya nini kikubwa mno?
Bwana, yule bwana bondia.
Ha?
Yule Makonde bondia. Kila siku nakwambia ugomvi na dada yangu nampiga tu. Yule mwanamke hapaswi kupigwa. Kila siku Mungu anampiga hivyo. Mara mkono kaumia, siku nyingine mara ndamba ni mguu. Siku mimi nafika hapa nitamkuta na mdunda sa dada yangu. Mimi bwana nikashikwa na hasira, nikasema sikubali kwani dada yangu apigwe kila siku. Mbele macho yangu anapigwa, mimi namwangalia hivi na feel inawezekana hilo swala.
Hilo swala haliwezekani.
Mimi nikamchoka hasira nikaondoka na dada yangu. Baada ya siku kupita sasa nikamfuata yule bwana, bwana ndugu yangu yule alikosea. Mambo ya madau mzungumzi aishe. Yule bwana hataki anachokisema yeye sasa. Akae mpaka hasira zake zitapoisha ndo hajamchukua dada yangu aendelee kukaa naye.
Kwa hiyo sasa hivi tunafanyaje sasa? Maana yule wewe ni dada yako wewe.
Ndio.
Sawa, na yule kule ni shemeji yako. Maanake hapo kuna connection ya undugu. Kwa hiyo yule lazima wewe akuelewe unachokisema. Sasa ukisema kuelewi, mimi hapo ndo nashindwa kuelewa.
Nimeongea naye nimechoka. Mimi nachokiona sasa hivi hapa. Tutoke mimi na wewe ukamuelekeze.
Basi haina tabu, lakini hapo cha msingi kwamba tukifika kwanza tufike unifikishe kwa mjumbe kwanza.
Ah.
Nikaongee naye mjumbe huo sawa anakokaa kwa shemeji yake.
Haina shida.
Alafu baada hapo ndo nikaongee naye mimi.
Hiyo halina shida.
Basi haina shida. Wacha nijiandae twenzetu.
Haya bwana.
Au twende tu hivi hivi.
Si uko sawa lakini unajua wakati mwingine yule bwana anakuwa
Bwana Mnei, mimi bwana naitwa Bwana Pepepe. Ni mjumbe wa nyumba kumi nyumbani anakokaa huyu bwana.
Mjumbe wake bwana huyu.
Kilichonileta hapa kikubwa ni swala zima la mkeo. Maana nimekutana na mjumbe mwenzangu hapa wa mtaa huu, nimejaribu kuongea naye lakini alichoniambia ni kwamba hajui lolote juu ya wewe na mkeo. Sasa ujio wangu mimi ni kuuliza vipi kuhusu mkeo?
Kwanza mke wangu mnaomuulizia nyinyi au mnaozungumzia nyinyi, mke wangu aliyobaki ndani kichanchede huyu au mke wangu gani leo mtimua yule mnaomuulizia nyinyi, mnaonisemea nyinyi hapa?
Mimi ninayemzungumzia ni mke wako ambaye dada yake huyu bwana. Ndiye ninayemzungumzia hapa. Mimi mwingine namfahamu, namjulia wapi?
Kwani bwana wewe si nilikwambia swala hilo? Nilikwambia nini kwani? Ha? Hivi watu wengine nyinyi mmepewa vichwa tu vikubwa, nywele nyingi lakini akili kidogo. Ha?
bwana mjumbe, huyu bwana dada yangu hapa amemtimua. Na kila siku mimi nakuja mguu njiani kuja kwake yeye bwana kumwambia kuhusu dada yangu. Huyu bwana anachokijibu yeye, akae mpaka hasira zake zitapoisha ndo atamrudia. Ikiwa nafahamu yeye ni mke wake, basi angempa talaka tujue amemwacha. Huyu ndo ugomvi wangu naye kila siku bwana. Unavyomuona hapa haelewi, hasikii, haambi chochote. Kazi yake ubishi tu.
Sasa mheshimiwa, mimi naomba kitu kimoja. Hebu jaribu kupiga moyo wako konde. Jaribu kurudi kwa Mungu wako kwanza. Sijui umenielewa. Kumbuka yule ni mkeo wa ndoa, umemuoa, ni mke thabiti na ni halali kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kitendo hiki ulichoamua cha kumtimua tu na kumbloku kwamba hukumpa talaka, ni adhabu gani hii unayompa? Na vile vile huyu lazima awe na uchungu kwa sababu huyu ni dada yake yule.
Sawa, naulizaje? Kwa nini nilivyokamuoa hapo nilimuoa na talaka, nilimuoa yeye kama yeye. Na nilivyomwacha sasa nimemwacha bila talaka. Mnanipangia nyinyi? Ah.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Wewe una akili na una utashi vile vile. Sijui umenielewa. Hebu jaribu kwanza kusamehe ndugu yangu. Mimi ninachokuomba, jaribu kwanza kusamehe. Jaribu kurudisha moyo wako. Yule ni mkeo.
Umemuoa wewe. Na huyu ana uchungu kwa sababu yule ni dada yake.
Sasa si mchukue nyinyi mkae naye kama mnampenda, eh? Mimi nimesema sitaki bwana, kwani mke wangu mwingine si naye?
Bwana wewe tuondoke bwana. Huyu inaonekana uwezo wako wa kufikiri ni mdogo.
Na muende
Na kabila kama hili lina matatizo sana. Mimi nalijua hili.
Na ninasemaje hata tukiwa na matatizo? Nyinyi mnanibina donge tu nyumba iliyojenga mkubwa kama huu. Hamna lolote.
Tuko na donge nyumba.
Nendeni huko bwana nyinyi. Hamna lolote.
Wewe. Naongea na wewe. Tangia umeamka asubuhi hujapika chai, hujapika uji. Umefikia hapo nasinzia inakuwaje?
Asubuhi bwana. Watu waanza kuulizana kwanza habari za asubuhi, umeamka kwanza, hiyo ndo adabu. Kulungu tu kwa maneno kwa kweli nakuja bwana mke wangu. Ha?
Sikiza nikwambie. Kwa hiyo hata ningetoka nako ningekusalimia kwa faida eh?
Mtu yoyote aliyekuwa muungwana asubuhi kwa mkuu kusalimiana kwanza habari za asubuhi, eh? Ndio watu wanasalimiana habari kama hiyo. Eh? Ingekuwa kwetu kule tungesema habari jauli hapa, eh? Mke wangu muungwana huyu hivyo.
Basi kama unalijua wewe ndio mume wangu na mimi ndio mkeo. Kwa sheria ya dini naomba unyanyuke uende ukanipikie.
Ama nikapike tena.
Ehe.
Cha kunishangaza mwanamke wewe kwanza, sijui wanaume wote hao nyumbani majumbani kwenye anakuta kama ndo nikuta mimi haya. Kupika nipike mwenyewe, kutafuta yale kutafutie mwenyewe, kufua nifue mwenyewe. Eh?
Ndio sheria za dini yetu.
Sasa wewe si ndio mwanamke kunifanya mimi kazi zote hizi? Kufua ufue wewe, kupika upike wewe, eh? Mahuduma zingine nikupe, tunahudumiana, starehe tunapata wote. Lakini kwamba starehe zile ndio tunapata wote. Lakini kupika nikupike mimi, kufua nifue mimi. Lakini ya kweli lakini eh?
Kwa hiyo utaenda kupika uende?
Nitakwenda.
Basi naomba tuende.
Salimiane bwana. Salamu alaykum kwa salamu. Sikiliza kwa shemeji. Nikiomba kidogo tusogee kidogo tuendelee kuongea kidogo. Ujue mguu unaouona huu ulikuwa kwako. Unavyoniona hapa niko nakuja kwako. Sasa nashangaa bwana wewe nakuja hapa naona unapita pembeni unachepukia kule kama ninanuka vile. Eh? Mambo gani kama hayo? Mambo sio kama ndio binadamu huo. Eh? Bwana shemeji bwana, mimi binadamu bwana. Eh? Na nina kinyongo. Na mimi nina damu nyekundu kama wewe na nina roho vile vile. Eh? Nimekaa muda mrefu sana kumkumbuka mke wangu. Na nimekaa muda mwingi sana kuyafikiria mengi mabaya niliyotenda. Kwa hiyo ninachoomba mimi hapa bwana shemeji, ukweli roho inaniuma. Na ninachokiomba kikubwa, mimi nimemisi sana mke wangu, nataka kumuona mke wangu na nataka nirudiane naye. Kwa sababu inonifanya hivyo mimi, yule bi mdogo tangia nimemuoa, mambo ninayofanya nafanya kama mwanamke vile. Eh? Kila kitu nifanye mimi, kupika nipike mimi, sijui kwali nifanye mimi. Zinajua kunitoka hela tu kila siku, magonjwa ya muishi. Kununa ndio usiseme bibi yule. Eh? Kukasirika kasirika ni kisilani cha bila sababu, kimuuliza mimi ndio nilivyo. Mara kidogo kusingiziana mimba, kesho kesho kutwa unatoa hela, anakwambia mimba iliharibika. Mambo kila siku tangia nimemuoa bibi yule. Yaani ninapata shida za yani kwa hatari yani. Wala sina la naye. Eh? Kwali sijui nini kwa hiyo mimi bi mkubwa yule ndio niliyemmiss, ndio nilikaa naye siku nyingi na nilipata naye shida kweli. Tena nimenitoa mbali. Sasa unanisaidiaje bwana shemeji?
Kwa hiyo ina maana hasira zako zimeisha sasa hivi.
Mimi sina hasira wala sina kinyongo na mke wangu unavyoniona hapa. Kwanza wala sijui alichonikosea mke wangu yule. Yote nimeshindikizwa na bi mdogo yule. Eh? Kujifanana nipenda kumbe ananilaghai.
Sawa, mimi nikushukuru kwa hatua ambayo uliofikia. Unajua ukiwa kama mwanamume Lazima hekima na busara itumike sana. Uwe mwingi wa busara, basi kwenye maisha utakuwa unafaulu kila kitu.
Kabisa.
Na jambo la msingi uliloongea leo, hujawahi kuongea hata siku moja.
Sana.
Ni jambo la muhimu sana. Hapa tufanye kitu kimoja. Kwa kuwa saa hizi muda umekwenda sana, nafikiri kesho tukutane mida ya saa 4 saa 5 hivi. Tukutane nikupeleke ukamchukue mke wako.
Yaani nitashukuru sana kwa shemeji bwana. Tena nitashukuru kweli kwa shughuli hiyo noni utakanisaidia mimi.
Mke wako nimemweka pale kwa mjumbe yule.
Kwa mjumbe. Mimi nikizana nakaa kijijini, umempeleka kijijini bwana.
Kwangu pale hapa.
Mjumbe gani? Ah, uluka jana siku lile yule. Kumbe bwana muungwana yule.
Mtu mmoja safi sana.
Mstaarabu kweli, unaonekana kama ustazi kubadilika badilika kofia kama mimi zamani pale.
Sana. Hata kama ukienda mtaani kwake pale, hata ukimuuliza mtoto mdogo, bwana muulizia Pepepe.
Kumbe ndo mapepe yule.
Sio mapepe, anaitwa Pepepe mjumbe yule.
Pepepe. Majina mengine kama oni.
Mtu mmoja safi sana.
Basi sawa shemeji bwana, kutegemea bwana. Asante kwa kuchelewesha bwana.
Haina shida.
Asante sana bwana shemeji bwana.
Haya.
Haya bwana, na mimi kwani ngoja nigeuze turudi huko huko. Maana niko nakuja kwako.
Hapa tupo kwa watu tu.
Hakuna chatulia, mimi sielewi bwana. Yule kweli ndio mke wangu mimi yule.
Ha? Yule ni yeye.
Ndio kitu hicho nilikuja kunionyesha kile. Tumbo kama lile.
Subiri basi. Tupo kwa watu.
Hakuna, mimi sikubali bwana, mimi simuelewi mtu bwana. Unajua wewe.
Ngoja.
Nimekula njama.
Njama wapi? Njama wapi? Mimi hapa nimeshangaa pale. Lakini lazima tuzungumze vizuri afu tutajua jinsi ya kufanya. Sasa mke wangu kwa nini wewe na tutapanga vizuri. Unajua lazima wakati mwingine utumike hekima na busara. Hii hekima na busara inakuwa inakusaidia. Sijui umeelewa vizuri?
Lakini unajua kama bwana wewe sikuelewi.
Unaelewa vipi?
Nahisi kama mmekula njama na njomba yule.
Sasa mimi nile njema vipi? Mimi mwenyewe naona hapa nimeshangazwa na swala ambalo limetokea. Nimeshangazwa kweli kweli.
Lakini mambo yanawezekana kweli. Mke wangu ametoka nyumbani na mimba. Leo namuona pala na mimba. Lakini kweli nakuja. Picha kama unaielewa.
Hapa natakiwa busara itumike.
Mimi situmia silaha.
Sasa utakufanyaje?
Mpango unaopanga mimi sasa hivi hapa. Niingie ndani mule nikachukua upanga wangu wenye makali huku na huku ule.
Unaona?
Alafu twende tukamalize kesi ile. Tukamalize vizuri.
Unaona? Unajua nini?
Mimi sifanyi fujo, naenda kumaliza mjadala kama ule.
Sio kumaliza. Mara ya kwanza umefanya mambo ya hasira, mwisho pale amefikia hayo yanatokea haya. Sasa hivi yashotokea haya, ukitumia tena hasira tuja mwingine zaidi ya haya. Itakuwa mtihani mwingine huo. Cha kufanya natakiwa utulize jaziba zako, hasira zako uzitulize. Kesho asubuhi mapema. Mimi na tupange tuende cha polisi pale. Tufikishe hizi taarifa ili tuende na ngazi za kisheria.
Kwa hiyo polisi wanaweza kutusaidia tatizo hili.
Hapo tutafanikiwa. Sasa ukitumia hasira itakuwa mambo mengine hapa. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo polisi wanaweza kulimaliza tatizo hili.
Sasa kumbe nini?
Kumbe polisi wanaweza. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Kama asubuhi polisi, wewe bwana wewe kama vipi tulale hapa hapa. Saa 12 alfajiri tuje polisi.
Sasa kwangu mimi mtaa pendo kwangu hapa sasa mbadala hapa nakuaje tena?
Wewe asubuhi mimi nakupitia hapo wewe.
Wewe utachelewa, eh?
Mimi sichelewi. Mimi nitakuja sichelewi.
Unaimba kweli uchelewe.
Asubuhi.
Saa 12 tuko hapa.
Mapema tu mimi niko hapa kwako.
Sasa wewe nenda, lakini
Hapa hakuna lakini bwana.
wai bwana. Nenda bwana, tutaonana bwana.
Ah, basi asubuhi ndio kuongea hapa.
Nashukuru bwana.
Wewe usijali. Mimi nipo na wewe.
Haina shida. Haya bwana.
Mheshimiwa, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri sana. Ninachokisema ni kitu kimoja. Kwa sababu mimi ni binadamu na nina utashi. Yaani mpaka ukiona kwamba unachaguliwa kuwa mjumbe wa nyumba kumi, maana yake uelewa wako ni mkubwa na unaelewa kila kitu. Kwa hiyo ninachokisema ni kitu kimoja. Huyu binti mumewe ni huyu. Kwa hiyo mimi niko radhi amchukue, ila akaishi naye kwa amani na upendo. Ndio kitu ninachokitaka mimi kikubwa. Sijui tumeelewana nadhani.
Sasa ndugu zangu, mjumbe kaambia mchukueni mtu wenu mkaishi naye kwa upendo kabisa na amelizia.
Sasa wewe afande unachokuwa kama akili zako hazina akili kinini kwani eh? Kwa sababu gani? Wewe mtu na mwana mtu mjamzito, ana tumbo kama hili na kwangu mimi kutoka na tumbo kama hili nampeleka wapi?
Lakini huyu ni mke wako huyu.
Ah, ndio mke wangu lakini sasa mke wangu huyu mbona ana tumbo kama hili nampeleka wapi mimi? Mambo kama haya ya kuoneana haya.
Kitanda.
Hivi nikuulize swali bwana serikali. Sisi wajumbe miaka yote hatuna mishahara. Na kawaida ya sheria inavyosema, anapokuja mtuhumiwa, linapotokea tatizo inabidi akapelekwa sehemu salama. Kidola sehemu salama Segerea, Ukonga na Keko. Sasa mimi mjumbe nampeleka wapi ikiwa mjumbe sio mwana serikali? Mimi ningempeleka wapi huyu binti?
Kwa hiyo inamaanisha huo ndo msaada wako na hayo ndo malipo.
Unajua bwana afande, huyu bwana yuko sawa. Swala la kumchukua dada yangu kukaa naye hapa kumhifadhi miezi yote hii ni sawa, yuko sawa. Alichokosea yeye, kwa nini amtie ujauzito wakati sio mkewe? Huyu ni mke wa mtu, yeye kupaswa kutia ujauzito. Huyu bwana abaki naye mtu hapa mpaka ajifungue, ndio swala litajulikana hapo hapo.
Hebu mchukue mke wako, alafu hayo mambo mengine
Ah, mimi wala. Mimi wala.
Sio swala la mchukue. Huyu ana ujauzito kwa nane kwake yeye kwa bwana. Mbona shida kuelewa naye
Bwana kama ujauzito
lakini mjumbe anakwambia huyu ni mke wake, hajampa
sasa?
sawa, mke wangu mimi namtaka mke wangu tu, ujauzito siutaki bwana, ujauzito uchukue bwana mjumbe, ujauzito mjumbe huo, mimi namtaka mke wangu tu.
talaka, msikatane.
Hebu tuangalie hapa we bwana Mtata.
Ujauzito mimi
Kiukweli kabisa mwenye shamba anauliza mwogo wa nani? Hii swala liko sawa sawa.
Hilo sawa liko sawa sawa, lakini hili swala hapa sio shamba, sawa ni binadamu huyu. Amekuja hapa mzima kabisa wa afya kabisa na tumbo hili hana. Wewe umekaa naye umeshamtia ujauzito tayari, basi huyu amchukua, hili liko sawa?
Sasa subiri mimi nikwambie kitu kimoja. Sawa. Huyu kamtelekeza mkewe huu mwezi wa 6. Uongo Mtata? Ndio. Sasa mimi nauliza huyu miezi yote hiyo atakuwa anakula wapi? Anakaa wapi? Anafanya nini ikiwa mimi mjumbe sina sehemu ya kumhifadhi huyu? Kumbukeni na mimi mjumbe vile vile nina hisia.
Kwanza wewe bwana afande wewe. Huyu mjumbe wa serikali, mjumbe wa chama. Huyu si mjumbe wa chama tu.
Nauliza swali sasa. Hivi mtu una shamba unaona mwembe unauliza wa nani?
Hata kama
Shamba la nani?
la mwenye shamba.
Sawa.
Sasa kama shamba la kwangu mazao hawezi kuwa ya kwangu bwana, mambo gani?
Sasa unakwenda wapi sasa?
Mimi nakuja.
Huyu ni jeuri.
Hakuna.
Huyu ni jeuri si lolote.
Sasa jeuri yake mimi unafikiri nakubali leo? Hapa kubaliki hapa leo.
Hapa kwa nini kainuka? Kwa nini kainuka anakwenda wapi?
Sasa tumsubiri kaingia ndani anatoka hapa.
Pumbavu. Pumbavu hapa. Ni wajinga ni? Nyinyi wenyewe ndio mlimleta hapa. Hapo nyinyi serikali mnaonekana hamuna akili. Wajumbe ndio wana akili. Kwa sababu nyinyi hamwezi mkatengeneza sheria mjumbe alipo. Mjumbe alipo leo mnakuja kumletea malalamiko ya kazi gani? Na wakati mjumbe alipo. Wajinga nyinyi. Kila siku mnabadilisha badilisha mada tu hapa. Juzi hapa imekuja katiba, mmeweka katiba baada ya kuona katiba inaelemea serikali, mkaita ugonjwa wa dengue. Sasa kesho na kesho kutwa katiba itarudi ya mwaka 77 na baadaye mkiona mambo yamewazidia mnaleta ugonjwa wa bagia. Sasa usi unaambukizwa na mbu, huo utaambukizwa na nzi. Lengo lenu na watu wote tufilisike kiakili. Mimi naweka vumu. Na sehemu ya kumweka mtu hapa. Alafu wewe polisi ambaye huna afya, unakuja na akili zako zikiwa timamu, unakuja kukaa hapa tunaongea ujinga. Wewe utaamini mfanye nini? Akiwa na hiyo ni haki yake. Na wewe mwanamke asirudi hapa. Na makao mtatengeneza mishahara ya wajumbe ili tujenge sehemu kuhifadhia pumbavu kama hao. Mimi najua watu wanakuja hapa, mimi nataka niwaelekeze kiustaarabu. Chukua mkeo, nenda naye. Oh, mti huu kapanda nani? Nimepanda mimi sasa. Na hiyo mbegu itaota kwako. Mjinga eh. Leta mambo pumbavu hapo. Mti ningechinja mtu shingo mimi, afu ningeenda kukaa mimi sasa Segerea. Sisi serikali mimi. Mimi ningeenda kukaa mimi Segerea.
Kuna BAKWATA, si hizi zote zimetengenezwa sababu ya kisheria ya kidini. Kuna wazee, umeshindwa kufika huko basi kuna wazee pale mnavokaa. Hakuna wazee pale? Kuna maimamu wanaswalisha katika misikiti, wanajua sheria za ndoa zipoje. Haya sio mambo ya kuja kwenye serikali yetu. Na hata hivyo mimi nimeheshimu sheria ya serikali yetu. Kwa sababu yule mjumbe vinginevyo mimi mwenyewe ningemvaa yule. Kwa sababu mimi mwenyewe huwa sikubali hivi hivi. Sasa yangetokea ya kutokea pale, mimi ningezalilika kule. Mngeniharibia kibarua changu.
Ndugu yangu, sikufichi bwana shemeji. Kisheria ya dini huu mzigo wewe wa kwako. Kwa sababu tu kipindi kile wewe hukumpa talaka huyu, ulimtimua tu. Cha kufanya mchukue mkeo, mkaishi kama zamani mlikuwa mnaishi kwa nyumbani. Sijui umenielewa hapo?
Afande bwana. Afande, samahani kwanza afande bwana. Na bwana shemeji. Mimi naomba radhi hapa. Radhi naomba mimi hapa, sio radhi kwamba kuchanganyikiwa kwamba nitoke akili niwe chizi. Yaani radhi naomba mimi kuomba samahani. Bwana shemeji, bwana afande pamoja na mke wangu kwa ujumla. Matendo yote niliyotenda yale kweli ni kosa langu mimi. Matukio yote yaliyokuta nyinyi yote amenikuta kwa ajili yangu mimi hapa. Kwa hiyo mimi nimesemaje? Mke wangu nampokea na tumbo la kwangu nalipokea na mimba nitaelea, ina maana mwanangu akikuwa akizaliwa njoo wa kwangu tena, sina kunitupia. Kwa hiyo ninachosema tusameane, mke wangu tutaishi naye kama zamani. Ila kingine ninachosema, matatizo yote aliyonikuta amenikuta kwa sababu ya mke mdogo niliyokuwa naye kichenchede yule. Bwana yule bibi yule kupika ajui, yule zake chips kula vibandani, kuumwa kila siku kumuishi, mimi ninatumia hela tu. Mapenzi ya kweli pale hakuna. Kwa hiyo mke wangu nisamehe bwana.
Sawa bwana, wewe umeeleweka na sisi tumetoka mwanzo tumekusamehe, ndio maana tuko hapa. Dadangu, kuanzia sasa hivi na kuanzia hivi leo, ukitoka mvi mwingine mimi msinishirikishe. Kwangu msikanyage pale. Mmalizane wenyewe kimya kimya, kwa sababu ananzalisha bwana huyu. Wewe angalia sasa anazalisha miti mtimu mitaani, watoto wanaangalia mambo gani anafanya. Kuanzia tena hivi leo nasema tena, ukitokea ugomvi kati yenu mumalizane wenyewe. Mimi sishirikishe tena hapo.
Sasa kakaangu ukinikataa wewe, sasa mimi nitamsaidia nani hapa kazini? Mimi najua nikipata matatizo cha kwanza kuja kwako. Sasa nitokee hapa hadi Kisarawe kweli kaka?
Matati kwangu msikanyage kule.
Hapana, usinifanyie hivyo, wewe ni ndugu yangu.
Bwana, hao mengine mtayamaliza wenyewe. Mimi nadhani mpaka hapa tushamalizana.
Haya, tumalizane wenyewe pale.
Mtamalizana wenyewe.
Haya bwana shemeji bwana.
Chawe kilimilimi chako dada, wachawe kilimilimi chako dada. Ha, Mheshimiwa Senga, mbona uko bize sana? Mbio zote za wapi?
Bwana, yani hata siwezi kukaa kuongea na wewe. Na upesi na haraka vimechanganyikana. Nimesahau panga langu huko, panga lenyewe nalitumia linanisaidia kwenye kazi zangu. Najua tena nakata maukindu nini, natengeneza mikeka nini. Si unajua tena my friend.
Panga lako eh? Panga lako. Iko siku yake tu. Ile panga lako najua mimi mjanja. Alafu mimi naelewa. Panga lako. Madaktari nyinyi siku hizi kuanzia juu wakati wa mwisho wote kimya, hawataki tena. Sasa mwache aumie, si ataenda wapi? Kwanza sasa hivi hakuna kupiga x-ray.
Sana bwana. Darling, my wife. Aya. Eh? Lakini sijakelewa sana eti.
Hujachelewa sana saizi saa ngapi?
Saizi. Hivi
Na isitoshe nakwambia mume wangu yuko nyumbani. Mimi nimetoka huko mpaka saizi, yani nahatarisha ndoa yangu kwa sababu yako. Wewe unachelewa mpaka saizi, unamaanisha nini?
unasikia? Hapa kuna sarura huwa zinatokea.
Dharura.
Mtendaji nina tatizo naye nyumbani. Sasa mtendaji kijijini ukienda naye vibaya unaweza kumaliza kuku wako wote nyumbani kwa kuhonga. Sasa mimi nilikuwa napanga naye sana. Nataka kutoka tu tukagongana.
Sasa pamoja na hayo, kwa nini usinipe taarifa mapema? Mimi nikakaa na mume wangu kule nyumbani, eh? Kuliko nakaa roho juu na kuwazia wewe, kumbe wewe fikira mawazo haupo kabisa. Unamaanisha nini? Ah, mimi sipendi bana.
Nisamee basi. Nisamee.
Macho yangu wao. Macho yangu ana matege nini? Unastari wasiwasi hawana. Ai. Tena naonekana. Naye Mungu anafichoga kitu. Na Mungu naye kaniwezesha na mimi. Nimeona hivi kwa macho yangu, naona jamani, naona hivi jamani yule.
Umenisamee? Samahani. Umenisamee? Mama.
Mm.
Hey. Yani nikiwa na wewe
Mm. Mm.
Anamlalia. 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 Jamani, wake za watu wanapata shida.
kukaa mazingira kama haya ni kwa nadra. Mimi ninapokuona wewe
Mm.
akili yangu inakaa siti ya mbele.
Muongo wewe.
Jamani. Kama uchaguzi wa serikali, yani mgombea mweza.
Mimi naondoka, tutaonana muda mwingine bwana. Tumeelewana? Wewe naye kwa kukasirika, umekasirika.
Makubwa mwaka huu. Nisimama. Siku za mwezi 40.
Senga, mimi naondoka.
Oi! Senga miguu yake left hand kuongea ajui wanawake nao. Kama kabemendwa.
Ale samaki wabichi, samaki wabichi wale. Samaki mwendo wa ndiwalo. Samaki wabichi wale. Kole kole changu. Vibration fishing. Unasemaje hapo mama? Nikuletee? Kole kole ndiwalo. We changu. Kole kole.
Uko wapi?
Mimi hapa. Lete habari.
Bwana safi vipi hapa?
Ah, mzima. Lete vitu, weka vitu. Weka vitu, unataka kuona madude? Tazama huyu hapo 1500. Huyu ilikuwa nimuuza shilingi 6000.
Nampenda huyu. Huyu samaki ndio nampenda. Kama ninakula huyu, huyu yangu inatulia tu. Nampenda huyu.
Vibration fish. Huyu ni zawadi kwa mke wangu.
Eh?
Ananipenda na mimi nampenda, nikaona bora nimpelekee. Shafahamu?
Anakupenda.
Mke wangu. Una nini? Unasemaje?
Yaani mnapenda
Samaki wabichi wale.
afadhali, yani umpende samaki mkubwa, ule moyo wako tulie, unampenda yeye. Wewe bwana mkubwa, sio nisubiri nikupe mambo ya muhimu. Sasa nisubiri wewe. Wewe
Umesikia? Ule upinzani wetu utaendelea kuwepo pale pale wa Simba na Yanga ndani ya nyumba yetu, na bado utaendelea pale pale wa Chelsea na Manchester ndani ya nyumba yetu.
Umeanza hivi.
Ah, hilo lazima ulitambue.
Kwa mimi nimevaa fulana ya Chelsea nani Manchester.
Yote tisa mama. 10 kuna samaki huyo. Leo mimi nimeshindana na mtu, kuna samaki amevuliwa. Wao samaki wanapatikana kwenye sio bahari hii ya Hindi, bahari ya Pakistani ile. Kwa hivyo mizunguko yake ile, wakaja wakamnyamata ule. Kaja kaingia, sijui kaja kuingia ingia vipi kwenye bahari ya Hindi. Bahari sisi zina mipaka, kutoka bahari hii kuja bahari hii kuna mpaka.
Ndio. Na
Kwa hivyo ilipoingia kwenye bahari ya Hindi, yule anaitwa vibration fish. Huyo hata akifa huyo ana vibrate masaa 24. Yuko namna hiyo la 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 la. Ukimtia kwenye kikango la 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 la.
Ila kwa
Hata akiwa amekauka na yale mafuta kishapikwa ndo anatakiwa kuliwa, unamkuta la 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 la. Sikukwambia, nilionaga kabisa nikikwambia wewe itakuwa tabu. Kwa hivyo yule samaki nikasema huyu nampelekea mke wangu akamuone. Nikatulia zangu nikambeba yule samaki. Njiani nakutana na mtu ananitaka yule. Eti hiyo pesa sio kitu gani? Nikaona wewe nini unanichanganya wewe.
Kwa hiyo nataka mchukue yeye.
Sio anataka, alitaka. Kamwambia aka sikupi katu habadani. Kweli nikakuletea. Umemla sasa ninakuona. Wewe hujajua tu yule ndo vibration fish.
Kwa hiyo na mimi hapa nina tablet au?
Una vibration fish? Au hujioni wewe utulii ndani ya nyumba?
Mimi sijioni.
Mara bombani, sijui nini, kitu gani? Lelelele, nataka nioshe vyombo. Kuna vitu vingine unavyofanya hata msingi havina.
Lakini mume wangu.
Nimezoea kukuona huogi, siku hizi unaoga.
Lakini mume wangu kuosha vyombo, kupika, kwenda kisimani, kurudi zote si jukumu langu au?
Yote hayo tisa, kuoga ulikuwa unaoga mke wangu. Sasa hivi we masaa 24 unataka uoge? Kila baada ya dakika 2 la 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 la. Kwa hivyo hilo swala mimi hata silielewi. Ushanifahamu eh? Vibration huyo.
Nilijua tu utasema hivyo.
Nilijua mtasema. Ila mimi chakula usiniweke sasa hivi, sawa eh?
Haya.
Vibration sound nikimpata sasa hivi tuwe tutasumbuana. Chukua ndoo yako wewe elekea kisimani.
Kama kawaida.
Chakula wewe acha kwa sasa hivi.
Haya.
Nadondosha kilago hapo. Nikae tumbo wazi au mgongo wazi?
Mimi sasa hivi na haraka.
Haya.
Baadaye.
Haina tabu mama fishi. Yala! Oi. Mama we. Woi woi woi. Woi.
Nachokieleza, yani na uhakika nacho, yani mimi sifanyi kukisia. Nimeona hivi hivi, naona hivi hivi, naona. Yani nimeweka kati kati, yani naona hivi hivi. Anambusua, nakwambia anambusua, anambusu. Amemweka kifuani kwake. Yani fanyia kazi swala hilo.
Talifanyia kazi. Asante. Asante. Unaniambia kweli unanigombani, unataka kunigombanisha na mke wangu?
Niko sahihi na uhakika. Kama hutaki acha. Usiwe bujinga bwana.
Usinigombanishe.
Kama hutaki endelea kuwa bwege tu. Unakuwa babu jinga bwana. Hali. Jamani. Mtoto amezaliwa ameshushwa. Ai. Ndio maana tunashindwa kuvumilia. Au nimfuatilie nini? Wengine hatuna mali bwana.
Alindwa nke alindwa. Alindwa nke alindwa. Alindwa we nke alindwa oyae. Nikalinde nke welewe. Alindwa manke alindwa. Alindwa wonke alindwa. Lindwa we nke alindwa oyaye. Kalinde nke welewe. Ndimu yangu haina maji nchanga. Ndimu yangu Haina maji mchanga. Hata ukibinya haina maji mchanga. Hata ukiokota haina maji mchanga. Ndondo mama ndondo. Ndondo we mama ndondo. We Mwantumu. Mwantumu.
Pembe wangu.
Hebu njoo. Ndondo mama ndondo. Ndondo mama ndondo. Mama alia ndondo. Kaa hapo.
Haya.
Unajua nataka nipate maji mie. Niletee kama glasi 7 hivi. Ninywe nikumbushie enzi za kuimba, sauti nitengeneze, nipatie na ndimu hivi na nini.
Na umeanza.
Hebu
Ukiimba kidogo tu unataka maji. Kwani uko kuimba lazima eh?
keloe jamaa keloe.
Kelo.
Kelo mama keloe.
Kelo.
Kukaa na mke mbishi keloe. Ndio hilo jambo lenyewe.
Mamangu yake Mungu.
We nimeanza kukuita wewe masaa mangapi?
Lakini mume wangu nilikuwa na kazi ndani. Mbona uko hivyo?
Nimeanza kukuita kabla sijaanza nyimbo.
Kwa hiyo mimi ndo mbishi.
Mbishi we.
We naye.
Mbishi pala babubu wasemi mimi mdogo. Gone. We nikueleze jambo. Hebu fanya kuniletea kwanza hayo maji.
Ah. Mimi saizi sileti maji mume wangu. Naenda zangu hapo mtaa pili.
Wapi?
Mtaa pili hapo.
Nenda. Niache nitajifuta mwenyewe.
Kwa hiyo ndo umesusa?
Nenda.
Ndo umesusa?
Sijasusa mimi, we nenda.
Nimekutania tu.
Nenda nenda mama nenda.
Ona ulivyolalia mivumbi hapo.
Bana nimelalia mkeka mie si vumbi.
Na huku kutani kichwani huku inafanya nini?
Nimelogwa.
Haya. Endelea kulala.
Haya mama, Mungu akuongezee.
Tena na leo natia mguuni viatu vyako.
Unatia nguni? Alafu ndio unaenda navyo?
Ndio.
Wewe mwanamke we. Una kasoro kasoro, mbona mimi sisemi? Bwana Pembe, na nimejaribu kufanya uchunguzi, nimeuona uchunguzi haswa.
Wewe si mbishi.
Ila kuna kitu kidogo tu sijapata ile picha ya passport size. Sijapata ule umakini wa karibu ule. Kwa hivyo nilichokuwa nakitafuta mie, unipeleke siku wanapokaa wakafanya mambo yao ya starehe na burudani, ni wakamate nje
Unataka kufanya nini?
na nkamata mwanaume yule, nachukua kichwa chake na kikata na panga, na kamata yule mwanamke naye nankata na panga, namaliza kufanya shughuli zangu mimi.
Hey!
Yaani taratibu, wewe unankamata.
Bwana mkubwa, sasa nasema hivi, mimi nasema hivi.
Wewe unanishika yule mikono kwa nini?
Mimi nimeshindwa kwa swala hilo. Mimi nimeshindwa bwana. Ushirikiano na wewe nimeshindwa.
Unaenda wapi?
Kama mambo ya kuua usiniingize kwenye ushahidi. Mbona niondoke bwana?
Kaa chini.
Kwa hiyo unayasema sasa unaniingiza kwenye ushahidi. Nisikia?
Sikiliza, sasa kila mtu ajue.
Hebu wewe niache niondoke.
Hebu kaa chini.
Nishashindwa kushirikiana na wewe.
Sasa kila mtu ajue.
Ah, sasa wewe umezidi sasa.
Kaa chini bwana.
Umkatikati.
Sikiliza, sikiliza, usiondoke.
Ha!
Mimi simkati mtu. Mimi nitakaa nitatulia zangu kimya. Na nyuti. Vurugu moja mimi sifanyi. Nikishanyamaza zangu nitaangalia ule mpango mpaka mwisho unakwendaje. Alafu tunaenda tunaangalia, mimi huyo naondoka zangu na hasira.
Mimi na mambo chungu mzima kuweza kufanya mpaka ile jambo tukalimaliza kwa amani.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Sasa nasemaje? Kesho, kesho kutwa, hata leo jioni wale hawakosi pale.
Sawa.
Sasa wewe nenda nyumbani ukalale, upumzike, upumzishe akili zako tuweze kupata akili nyingine kuiamua hilo jambo. Sawa sawa?
Basi hilo zoezi tuliangalie kwa wakati mwingine, ila kwa sasa hivi siendi nyumbani, siendi wapi, nikae hapa nilie. Nimalize kulia, akili nikae sawa.
Ha.
Kwa hivyo niache.
Sasa ukilia itakusaidia nini? Mwisho wake utajinyonga.
Naondoa machozi. Siwezi kujinyonga. Hasira tu hizi zinaondoka zenyewe taratibu, kwa sababu hasira zangu zinakuja mpaka nataka kulala.
Au kama ni shetani nikushike sikio.
Ah, shetani sina.
Na unataka kulia sasa unalia kwa sababu gani?
Shetani sina. Wewe niache.
Ha. Hakubwa maka.
Mume wangu, mimi naelekea zangu kisimani.
Kisimani eh? Kisimani kweli?
Ndio kisimani, kumbe niende wapi tena?
Vizuri.
Fanya kitu kimoja sasa.
Kipi?
Wale samaki wale walotaka kunidodea wale. Wawai wabanike wale. Banika wote.
Sawa.
Haya. Nani? Umesikia njoo?
Kipi tena?
Unajua nini? Hebu nenda kwa Bwana Pembe, mwambie hivi kuna pesa yangu mimi namdai yule shilingi 2000. Kwa mwambie akupatie ile 2000, mwambie tu mzigo wa mume wangu alafu urudi. Ushafahamu?
Kwa nikachukue nikuletee.
Kachukua niletee. Yule alikuwa na misafara mingine ila alishapitia hapo. Chukua ndoo yako nenda kisimani mama.
Haya.
Kisimani eh?
Ndio kisimani, kumbe wapi tena?